Karibu sana mtazamaji wa Hope Channel Tanzania katika kipindi cha Nyuma ya Muziki. Leo tuko katika ule mfululizo wetu wa vipindi hivi. Hiki ni kipindi cha 7 tangu tulipoanza. Karibu sana katika kipindi hiki cha 7, Nyuma ya Muziki. Tuendelea kujifunza masomo haya ya muziki, kila ambacho kinafanyika ili muziki uweze kukufikia kwa uzuri na kwa ubora zaidi. Walimu wetu, watunzi wetu, waimbaji wetu wanafanya nini mpaka tunaona nyimbo zetu ni tamu, nyimbo zetu ni nzuri, kwa yetu sasa hivi inaimba vizuri. Ni nini huwa kinatokea huku nyuma? Ni nini walimu wanafanya? Ni kipindi chetu cha Nyuma ya Muziki kupitia Hope Channel Tanzania. Karibu sana. Ni siku nyingine tena tunaye dada Natogola Tunzo, tafadhali tusalimie na punga mkono mtazamaji aweze kukuona. Mwanafunzi mwingine ni Zakaria, karibu sana.
Habari.
James Fiki Kindori, karibu sana. Karibu mtazamaji, uwe sehemu ya darasa hili. Naamini umeandaa tayari kitabu chako cha nyimbo kile kikubwa, fanya juhudi uweze kukipata, lakini kama una kile kidogo basi jaribu pia kukitumia, lakini matumizi yetu sehemu kubwa ni hiki kitabu kikubwa. Utagundua kwamba labda tuanze na utangulizi kidogo, yale ambayo tumekwisha kujifunza katika vipindi vilivyotangulia, vile vipindi 6. Tulisema muziki una mambo mengi, lakini haya mawili ndio hasa yanayoweza kutumika zaidi. Wakati wote tunakuwa tunajadili hayo mambo mawili, tunaendelea tukiyajifunza kwa upana zaidi, tunajaribu kuingia ndani zaidi. Jambo la kwanza tuliloanza kujifunza tulisema linaitwa ni duration. Kwa lugha yetu tukasema ni muda. Aha, muda. Hili ni jambo la muhimu sana. Lakini la pili ambalo tumeendelea kujifunza pia katika vipindi vilivyopita ilikuwa ni pitch. Aha, pitch. Hapa tulitumia neno kimo cha sauti, lakini pia nilipewa Kiswahili kingine cha milio, kwa maana milio inavyopanda, milio inavyoshuka. Vyovyote vile itakavyokuwa, na mimi tuendelea kuelewana namna ya maana ya neno pitch. Sasa leo katika kipindi hiki tutajaribu kurudia kipande fulani katika sehemu yetu hii ya kwanza ya muda, alafu baadaye tutakwenda katika kipande tena kingine. Leo tutatumia vyote viwili tena, tutaongeza kipande kimoja kwenye muda na kipande kingine kwenye kimo cha sauti. Kipande tutakachokiongeza kwenye upande huu, naamini tulikijifunza, lakini naamini tunapaswa kukirudia kidogo, ilikuwa ni matumizi ya doti. Doti kwenye kitabu chako utagundua kuna baadhi ya noti zina doti. Hicho kitu ni cha muhimu sana, na ndio maana watushauri kutumia kalamu unapokuwa unaimba kwenye kitabu chako kile kikubwa, kwa sababu ukiweka alama yoyote yaweza kubadili maana ya kitabu au ya wimbo au ya noti au ya muziki uliomo kwenye kitabu chako. Lakini pia jambo la pili tutakalojifunza kwenye sehemu hii ya kwanza ya muda itakuwa ni mapumziko. Mapumziko au tunasema ni rest. Rest, kwa Kiswahili chetu tunasema ni mapumziko. Kwenye muziki tunapumzikaje? Mapumziko. Kwa leo utajifunza namna ya kupumzika katika muziki. Tukivimaliza hivyo tutakuja hapa kwenye kimo, na mimi tutafika muda utatosha kwenye pitch hapa kwenye kimo cha sauti tutajifunza kitu kinachoitwa accidentals. Tutajifunza kitu kinaitwa accidentals. Sasa hili neno accidental nilifuatilia Kiswahili chake. Baadhi wanasema ni vikwamizo. Vitabu vingi na vimetumia neno vikwamizo. Hizi kalamu zangu hapa zinisaidie. Tumia neno vikwamizo. Na baadhi ya watu wanatumia neno vivunjo. Kwa hiyo tutaangalia vitu vitatu katika siku ya leo. Dot ikiwa ni sehemu ya kwanza, lakini itafuatia mapumziko na baadaye tutakwenda kuangalia vikwamizo katika kipindi chetu cha leo, kipindi cha 7. Karibu sana, fuatana nami ili tuweze kuelewa namna vinavyofanya kazi katika vitabu vyetu na muziki wetu kwa ujumla. Kwanza tulisema ni hili ambalo tulisema linaitwaje?
Noti nzima.
Noti nzima.
Noti nzima.
Yeah.
Sasa hii noti nzima tulisema inayo mapigo mangapi?
Manne
Manne ya robo noti.
Manne.
ya robo noti.
Asante sana. Mapigo mangapi? Manne ya robo
Manne ya robo
Manne ya robo
noti.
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 Yenyewe kama yenyewe noti nzima ni pigo moja. Ieleke kwamba kila noti unayoiona ina pigo ngapi?
Moja.
Moja tu. Lakini sasa ni refu kiasi gani? Hapo ndipo inapokuja tofauti. Kwa hiyo yenyewe hii noti nzima ina pigo moja, lakini hilo pigo ni refu sana kiasi kwamba unahitaji robo noti ngapi? Nne.
Nne.
Robo noti nne ndipo zilingane na pigo moja la nini? La noti nzima. Kwa hiyo tunaposema noti nzima ina mapigo manne, huwa tumaanishi yenyewe ina mapigo manne, tunamaanisha yenyewe ina pigo moja, lakini haya manne ni ya robo noti ndio yanafanya kupata noti nzima moja. Sasa hii noti nzima ina pigo moja, lakini tumesema tunatumia nne kuonesha kwamba zipo robo noti nne hapo ndani. Sasa tukiwekea doti hapa, kazi ya hii doti, kipindi kile cha kwanza na cha pili tulijifunza kwamba doti inaongeza nusu ya thamani kwenye noti. Sasa kama hii noti nzima ina mapigo manne ya robo noti, sasa nusu ya mapigo manne ni nini? Nusu ya hii, nitumia mfano huu nafikiri siku ile kwamba kwa mfano nitumia neno hilo. Kwa mfano fikiria kwamba una shilingi ngapi mfukoni. Ni kwa mfano, usisahau mtazamaji wa Hope Channel, una shilingi ngapi mfukoni, na hizo pesa ulizonazo mimi nitakuongezea nusu yake. Ngoja nianze na Natogola nini, angalia hapa. Natogola, kwa mfano una shilingi ngapi?
6,000.
6,000. Natogola na shilingi 6,000. Na mimi naahidi kumuongezea kwa mfano nusu ya pesa aliyonayo. Nitamuongezea shilingi ngapi?
3,000.
Zakaria, nitamuongeza shilingi ngapi?
3,000.
3,000. Kwa ujumla atakuwa nazo ngapi?
9,000.
9,000.
9,000.
9,000. Aha, naweza Zakaria, kwa mfano na shilingi ngapi?
Mimi na 12,500.
Muziki ni hesabu. Muziki ni hesabu. Haya, anasema ana 12,500. Sasa ile 12,000 tu yenyewe ni nusu yake ni ngapi?
6,000.
6,000.
6,000. Aha, na ile 500 nusu yake ni ngapi?
250.
200. Kwa hiyo tunamuongezea ngapi?
250. 6,250.
6,250.
6,250. Kwa hoja yetu ni kwamba doti inaongeza nusu ya thamani. Aha, kama noti yetu, noti nzima ina mapigo manne. Sasa tukiongeza doti itakuwa tumeongeza mapigo mangapi?
Mawili.
Mawili.
Mawili. Jumla tuna mapigo mangapi sasa?
Sita.
Sita.
Mapigo sita. Ina mapigo sita hiyo noti kwa kuweka hivyo. Asante. Vivyo hivyo, nusu noti na mapigo mangapi?
Mawili.
Mawili ya robo noti.
Mangapi?
Mawili ya robo noti.
Mawili ya robo noti.
Mawili ya robo noti.
Robo noti.
Natamani niwasikie hapa vizuri. Nusu noti na mapigo mangapi?
Mawili ya robo
Mawili ya robo noti.
Mawili.
noti.
Aha, tukiwekea doti tunakuwa tumeongeza kiasi gani?
Moja.
Moja.
Pigo moja. Kwa jumla inakuwa mapigo mangapi?
Matatu.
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 Tatu.
Kwa kila noti ukiwekea doti utakuwa umeongeza nusu ya thamani yake. Asante sana. Tujaribu hata hii ya mwisho sasa. Siku ile nafikiri nilikuachia kazi. Hii ni robo noti na mapigo mangapi?
Moja.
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 Tukiwekea doti tunakuwa tumeongeza kiasi gani?
Nusu.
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 Nusu. Jumla na mapigo mangapi sasa?
Moja na nusu.
Moja na nusu.
Moja na nusu. Jaribu hata kinane tuone. Kinane kina mapigo mangapi?
Nusu.
Kina mapigo nusu, si ndio?
Ndiyo.
Haya. Kinane kina mapigo nusu. Kama kina mapigo nusu, tukikiwekea doti tunakuwa tumeongeza kiasi gani hapa?
Moja ya nne robo.
Moja.
Moja.
Moja ya nne robo.
Tukiongeza.
Moja ya nne. Aha, ambayo ni nini? Ndio robo. Sawa sawa. Kwa ujumla inakuwa na ngapi sasa?
Robo tatu.
Robo
Robo tatu. Robo
Watatu.
ya tatu
tatu inaandikwaje?
Tatu ya nne.
ya nne.
Tatu ya nne. Aha, asante sana. Kumbe hesabu zimekaa vizuri. Ukweli ni kwamba unaweza ukaongeza hata doti ya pili. Sasa ukiweka doti ya pili, doti ya pili yenyewe inakuwa imeongeza nusu ya doti ya kwanza. Huenda hilo tusiliendeleze sana, tubaki kwenye doti hii moja. Lakini nachotaka kumaanisha ni kwamba hatuongezi tu doti moja, kuna uwezekano wa kuongeza doti moja au doti ngapi? Mbili na kuendelea.
Doti mbili.
Asante. Kwa hiyo ndiyo kazi ya doti, ni kuongeza thamani ya noti husika. Aha, tumesema tutaangalia doti, lakini pia tutaangalia kitu cha pili nini? Mapumziko. Kama kazi ilikuwa ni kuimba, tukisema upumzike maana yake uache kufanya nini?
Kuimba.
Kuimba.
Uache kuimba. Ndio maana ya mapumziko. Kwa kwenye muziki kuna sehemu ya kupumzika pia. Sio lazima wimbo tangu tunapoanza mwanzo mpaka mwisho watu waimbe muda wote. Wanaweza wakapumzika wote kwa pamoja, au wakati mwingine sauti kadhaa zikapumzika, nyingine zikaendelea. Kwa hiyo tuliposema siku ile ya kwanza kwamba muziki ni mpangilio wa sauti, sasa utagundua hata kumbe kunyamaza pia ni muziki, si ndio?
Mm.
Hatupangi tu sauti, hata kule kunyamaza, ukimya nao ni sehemu ya muziki. Sasa tunatumia nini kumwambia mtu anyamaze? Nakumbuka kuna wimbo huwa tunaimba, kama unatumia vile vitabu vidogo ni wimbo namba 100 kama sijasahau, vitabu vikubwa ni wimbo namba 195. Unasema nitakwenda, na mimi tukifika pale ni akina nani wao wanaimba hapo?
Mm.
Sauti ya nne.
Sauti ya nne.
Sauti ya nne, wanaume, si ndio?
Mm.
Wanaimba hapo, wanaimbaje?
Nitakwenda.
Nitakwenda.
Afu muda huo akina mama
Wanakuwa wamenyamaza.
Wamenyamaza.
wananyamaza kwanza, si ndio?
Mm.
Lakini baadaye na wenyewe wanaimba tena.
Mm.
Sasa utajuaje hapa ninaambiwa ninyamaze, hapa ninaambiwa niimbe? Ni nini unachokiona wewe mtunzi wa wimbo? Unataka sasa sauti hii nyamaze na hii hapa iendelee kuimba, lakini hawa wanaonyamaza pia watajua sasa wananyamaza na watajua sasa wanaanza kuimba. Ndiyo maana ya neno mapumziko ambayo tunakwenda kuliangalia. Wimbo huo kuna sehemu tunanyamaza, kuna sehemu tunafanya nini? Tunaimba.
Naimba.
Sasa nikuoneshe alama zinazohusika kuonesha watu kunyamaza na zinazowaambia watu wafanye nini? Waimbe.
Waimbe.
Huwa kuna kisa fulani napenda kukisimulia pia. Watu fulani waliwahi kuandaa muziki na ule muziki ulikuwa ni wa mapumziko tu mwanzo mwisho. Ametunga tu wimbo wa kufanya nini? Kupumzika, maisha mapumziko tu, mapumziko. Kwa watu walipoingia kwenye lile tamasha la kuimba la kusikiliza muziki, hawakujua muziki ulioandaliwa. Sasa yule mwandaaji na watu wake wanaopiga vile vyombo, kila mmoja amejipanga na chombo chake, nusu saa ya kwanza, nusu saa ya pili, kila mtu yuko kimya anatafakari, anasema nafikiri muziki utakaotoka hapa leo kila mtu ataburudika. Yalipofika masaa mawili, mwandaaji wa ile tamasha akamwambia wasikilizaji wake, jamani, hapa ndio mwisho wa tamasha letu. Katika dunia hii ambayo ina fujo na kelele nyingi, unahitaji muda wa kutosha wa kupumzika na
Mm.
namna hiyo. Kwa wimbo ukawa, tamasha likawa limeisha. Asante. Tunatumia maumbo gani kuonesha mapumziko? Umbo la kwanza tunalolitumia ni hili linaloonekana kwa namna hii. Huu ni ule mstari ambao tuliichora, inaweza kuonekana kwa namna hiyo, lakini sasa kwa chini yake kunakuwa na umbo jingine kama ni kamstatili fulani hivi, lakini ndani kamechorwa kwa namna hiyo, kamewekewa kivuli. Ukiona tu umbo la namna hii kwenye kitabu chako, ujue kwamba hilo ni pumziko ambalo ni la noti gani? Noti nzima. Alafu hii noti inayofuatia nusu noti, yenyewe pumziko lake linaonekana kwa namna hii. Yawezekana ulikuwa unayaona haya mapumziko au ulikuwa unaona haya maumbo na ulikuwa uelewi ni nini yanafanya kwenye kitabu hapo ndani. Sio kwamba wamesahau au wamekosea, lakini yana kazi maalum yanakuambia kwamba hapo upumzike mapigo mawili. Na hii noti inayofuata ambayo ni robo noti, pumziko lake lenyewe linakaa tu kwa namna hiyo. Unaonekana kama umekosea kulichora, lakini ndio unakuwa umechora vizuri. Na vitabu vingine vinasema kuna aina mbili za uchoraji wa pumziko la noti hii ambayo ni robo noti. Kwa unaweza ukakuta imetumika alama hii au imetumika alama hiyo ya pili. Kwa unaweza tukaweka neno hapa au, unaweza ukatumia mojawapo katika hiyo. Lakini kwenye kinane pumziko lake linakuwa linaonekana kwa namna hii. Na hii noti ya inayofuatia ambayo ni nusu kinane, pumziko lake linakuwa pia na vibendera viwili. Kwa mapumziko yote yanayofuatia huku chini na noti zinazofuatia hapa, unachopaswa kuongeza ni kuwa unaongeza tu vile vibendera. Kama hapa vimekuwa vibendera viwili, itakayofuata kuna vibendera vingapi? Vitatu. Itakayofuata kuwa na vibendera vinne.
Vinne.
Vivyo hivyo na mapumziko yake. Unakuwa unachora tu kama namba 7, unaongeza vile vibendera vinakuwa viwili, vitatu na kuendelea huko chini. Mtazamaji wa Hope Channel, naomba uelewe kwamba tumesema hii noti ya kwanza ni noti nzima. Vivyo hivyo hata ili pumziko nalo linaitwa noti gapi? Nzima, noti nzima pia.
Noti nzima.
Kama hii ni nusu noti, Pumziko lake pia inaitwa nusu noti.
Pumziko la nusu noti.
Kwa hiyo upande huu hapa tuna mapumziko, na hapa mwanzo tumechora maumbo yetu ya kutoa sauti. Tofauti iliyoko katika sehemu hii ambayo ni sehemu ya kwanza na hii sehemu ya pili, hapa ni noti ambazo zinatuambia tuimbe, tutoe sauti. Lakini upande wa pili hapa nazo ni noti zinatuambia kwamba tunyamaze kwa muda ule ule. Kama hapa tunaimba mapigo manne kwenye noti nzima, basi kwenye pumziko lake pia tunapumzika mapigo mangapi?
Manne.
Manne. Kwa kila kitu kinachoweza kutokea kwenye noti hapa kinaweza pia kutokea kwenye mapumziko. Kama tunaweza kuongeza doti hapa kwenye noti yetu ikawa na mapigo sita, basi vivyo hivyo hata hapa kwenye pumziko ukiweka doti na ili pumziko pia limeongezeka nini? Thamani.
Thamani.
Kwa hiyo lenyewe sasa lina mapigo mangapi? Sita, na sio mangapi?
Sita.
Manne kama mwanzo. Kwa maana yake unyamaze mapigo sita, baada ya hapo unaweza kuendelea kuimba. Kwa haya maumbo ndio yanayotumika kwenye kitabu chako kuweza kuonesha wapi upumzike na wapi uendelee kuimba. Yawezekana hujawahi kuyaona hapo kwenye kitabu. Nitumie mfano wa wimbo namba 58. Hebu tufungue wimbo namba 58 kama una kitabu kikubwa. Kwenye vile vitabu vidogo huenda tutafafanua kwa wakati mwingine kuweza kugundua mapumziko. Wimbo namba 58, na mimi nimefika pale. Kama una kitabu kikubwa unaweza ukaangalia kwenye kitabu chako. Wimbo huo unasemaje huo? Sikia hadithi, si ndio?
Yes.
Sikia hadithi
Ndio.
Kwa sababu mtazamaji sijamuelewesha namna ya kuhesabu. Kuna vitu vinaitwa vigao kwenye wimbo huo. Unasema sikia hadithi ya nini?
ya ajabu.
Ya ajabu.
Halafu
Tulipotea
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 mbali.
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 mbali, halafu
Yesu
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 akatoka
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 mbinguni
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 aha.
ili
ili
ili atuokoe.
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 Asante. Yesu akatoka mbinguni ili atuokoe.
Mm.
Sasa mara baada ya hayo maneno utagundua kwamba chini yake pale, kabla neno gani linalofuata sasa?
Pumziko.
Kuna pumziko.
Na pumziko.
Neno gani linafuata mara baada ya tulilolisoma?
Na na
Na na na
Nani
Nani, si ndio?
eh,
mm.
Nani. Sasa kabla ya nani, angalia hapo nyuma kidogo, kuna pumziko. Kuna kitu fulani cheusi hivi kinaonesha hapo ni pumziko. Lakini kwa chini yake kwenye F clef utagundua pia kuna pumziko pale chini.
Mm.
Sasa pale chini kwenye F clef maana yake hilo umbo la pumziko linaonesha kupanda juu au kuteremka chini.
niteremka chini.
Kuteremka chini.
Kameteremka chini kama ambako tumechora hapa kwenye ubao wetu, si ndio?
Ndio.
Mm.
Kwa kama kimeteremka chini kinatuambia tupumzike mapigo mangapi hapo?
Manne.
Manne.
Naam, manne.
Manne ya robo noti.
Nataka nisikie sauti yako. Atuambie tupumzike mapigo mangapi?
Manne.
Manne.
Manne. Inawezekana una sita kwa sababu unajua wimbo wetu ni mapigo mawili ya nusu note, si ndio? Lakini kwa sasa twende tu na mtazamaji wetu wa Hope Channel aweze kutuelewa vizuri kicho kinachotokea. Kwa kile kiumbo pale chini kinatuambia tupumzike mapigo mangapi? Manne.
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 Wakati pale juu kabla ya kuanza kuimba nani alituokoa, kenyewe kale kameelekea juu au chini?
Nani? Mapumziko mawili. Juu.
Juu.
Juu. Kanatuambia tupumzike mapigo mangapi?
Mawili.
Mawili.
Mawili. Asante sana.
Mm.
Kwa kuna mapigo mawili kwa juu, kuna mapigo mawili kwa wapi?
Kwa chini.
Kwa chini.
Chini.
Asante sana. Haya, sasa utaangalia kwa huku chini mapigo ya mapumziko yanaendelea kuwa mengi, lakini kwa kule juu sauti ya kwanza na ya pili wanaanza kufanya nini? Kuimba.
Kuimba.
Kwa hayo ndiyo mapumziko yanavyoonekana. Sasa kwa pumziko la noti, robo noti na haya mengine, na kuachia nafasi uendelee kukagua kwenye kitabu chako uweze kuyaona ni kwa namna gani yanatokeza kwenye nyimbo. Kwa hii ni sehemu ya kwanza ambayo tumesema tutaangalia mapumziko pamoja na nini? Na doti, jinsi zinavyoweza kufanya kazi. Doti tumesema inaongeza thamani ya mapigo, lakini haya maumbo ya mapumziko yenyewe kazi yake ni kukwambia sasa unyamaze, wengine waendelee kuimba. Kuna nyimbo nyingi tumeambiwa mahala fulani tukifika tunyamaze, lakini tulio wengi watu tunafanya nini? Tunaendelea kuimba.
Tunaimba.
Maana yake unakuwa umetunga wimbo mpya. Sasa tuache kutunga nyimbo mpya kwenye nyimbo za watunzi ambazo wamekwisha kuzitunga tayari.
Za watu.
Mm.
Tunakuwa tunaharibu utaratibu. Biblia inatuambia kwamba mambo yote yafanyike kwa nini?
Kwa
Kwa
Utaratibu.
utaratibu.
utaratibu na uzuri na ubora. Kama umeambiwa hapa ni kunyamaza, unyamaze. Hapa ni kuimba, unaimba.
Ukiimba sehemu ambapo haujaambiwa wimbo umeambiwa unyamaze, maana yake kama tulikubaliana kwamba muziki ni mpangilio wa sauti, wewe umeamua kupanga sauti nyingine ambazo hazipo kwenye mpango. Kwa hiyo unakuwa umetunga wimbo mwingine na utaratibu sio huo ambao ulikuwa umeelekezwa na mtunzi wa wimbo. Kwa utagundua kwamba haya mambo tuliyoyaongeza hapa ni sehemu ya muda. Kwa hiyo maumbo haya ya mapumziko yanaongeza tu pale pale tunaendelea kujifunza kwa undani kuhusiana na muda katika wimbo au nyimbo au muziki tunaojifunza. Labda tujaribu kupiga kidogo makofi sasa, tuweke na mapumziko haya ikiwezekana na hizo doti. Aha. Tunaweka noti yetu ya kwanza hapa na noti ya pili na ya tatu, labda tuifanye viwe ni vinane. Alafu tuweke labda pumziko hapa moja, na tuweke robo noti na tuweke nusu noti, lakini tuwekee doti ili tuone kwamba je, mapigo yakiwa ni matatu sasa hapo na sio mawili tena kama ilivyokuwa mwanzo tumeyazoea, hii inakaaje? Ikiwezekana tutaweka na maneno tuweze kuimba wimbo wetu huu, tuone jinsi ambayo itatokea. Tulisema kwamba hii ya kwanza inaitwa nini?
Robo noti.
Robo noti, ambayo inapigwa kwa pigo moja.
Moja,
Alafu hizi zinazofuatia hapa tunaita ni nini? Vinane. Ni kinane cha kwanza, kinane cha pili, ambacho thamani yake hapa hiki ni nusu na hiki cha pili pia ni nini?
vinane, ni
Ni nusu.
Ni nusu.
nusu,
Kwa hivyo vikiungana vyote viwili inakuwa ni pigo
pigo moja,
Moja.
moja la robo noti. Asante, nataka tupige hivyo, lakini hili linalofuatia hapa ni nini? Ni pumziko. Pumziko ambalo ni thamani yake ni ngapi?
Robo noti.
Robo noti.
Ni robo noti, ambayo ni pigo moja la robo noti. Na hii noti inayofuatia ni nini? Ni robo noti ambayo pia ni pigo moja.
robo noti,
Na hii ya mwisho ni nini?
nusu ambayo ina mapigo matatu na doti
Nusu noti, sawa sawa, lakini yenye nini? Yenye doti.
Ni doti.
Kwa hiyo inakuwa na mapigo mangapi sasa?
tatu.
Matatu ya robo noti.
Mapigo matatu na sio mawili tena kama tulivyokuwa tumejifunza mwanzo. Ukiweka doti umeongeza thamani. Asante. Sasa nataka tupige makofi, na hapa kwenye kupumzika maana yake kwa sababu pumziko lina thamani, lakini unanyamaza. Kwa hiyo linahesabika kwa maana ya thamani, lakini tutanyamaza kuonesha kwamba hapo tumenyamaza pigo moja. Kwa hiyo kama tunapiga kwa kutumia namba, tunaweza tukapigaje sasa?
Moja,
Moja, moja, moja.
Ah?
Aha, sasa usipige kofi unapofika hapa kwenye pumziko, sawa?
Ndio.
Usipige nini? Kofi, lakini utalazimika kuhesabu kwa sababu hilo pumziko lina thamani. Tujaribu kupiga, tuione kwa uzuri. Karibu, angalia.
moja, moja,
Moja, moja, moja, moja, moja, mbili, tatu.
Moja, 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 mbili,
Tatu.
Tena.
moja, moja, moja.
Moja.
Oh, nimeona watu wamepiga makofi hapa. Mtazamaji wa Hope Channel, kwenye hili pumziko usipige kofi. Unachopaswa ni kuhesabu tu moja. Labda nikuoneshe mfano hapa, tutapiga moja moja. Hapo utahesabu tu moja.
Moja, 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 mbili, tatu.
Tuanze moja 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 moja, mbili, tatu. Hey, tupige sasa kwa uzuri zaidi. Moja.
Moja, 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 mbili, tatu.
moja, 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 mbili, tatu.
Aha, tunaweza tukaweka maneno hapa. Hebu jaribu kuweka, tuweke maneno gani?
Mwokozi wangu.
Mwokozi wangu. Aha, yanaweza kukubali kweli. Jaribu kuandika mwokozi hapa. Mwokozi. Hapa ni pumziko. Kwa hatuweki neno lolote kwenye sehemu ya pumziko.
Mziki.
Hapa inakuwa ni nini sasa?
Wa.
Wa, na hapa mwisho ni wangu, mwokozi wangu. Kwa hiyo tunapiga sasa makofi, lakini tukitamka haya maneno baada ya kutamka namba. Mwokozi, twende.
Mo.
Mwokozi.
Wa,
Kumbuka sasa tukishasema z inabidi tupumzike kwa pigo moja, ndipo tutamke wangu ndio ifuate.
Tunapumzika.
Twende tuanze tena. Mwokozi, mwokozi
Mo. Wa.
wangu. Aha, ile ngui inakuwa na pigo mangapi?
Matatu.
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 Turudie tena. Mwokozi, mwokozi
Mo. O.
Zi,
Wa.
ngu,
Asante sana, Mwokozi wangu. Lakini baada ya Mwokozi kuna pumziko, unapaswa unyamaze. Sasa mara nyingi sisi nyimbo za namna hii tunapitiliza, tunaweza tukaimbaje hapa Mwokozi, tunavuta hii zi, kumbe zi tumeambiwa kwamba iishie hapa, baada yake tufanye nini?
Mo.
Tunyamaze. Je, huwa unanyamaza? Huwa tunapitiliza. Asante. Kwa hicho ndicho kinachotokea kwenye mapumziko, na hiyo ndiyo kazi yako. Angalia nyimbo zote ambazo umewekewa alama hii, wanamaanisha ukifika pale unyamaze hilo pigo moja. Sasa utaangalia ni mapigo mangapi umewekewa ya kunyamaza. Kama ni moja au ni moja na nusu, ni mawili, yanaweza kuwekwa matatu, basi hakikisha kwamba umetimiza hiyo ili kuweza kutimiza haki yote. Kwa hiyo tumeona vyema sasa doti zinavyofanya kazi pamoja na mapumziko yanavyofanya kazi. Tunapumzika kwa dakika moja, halafu baada ya tutaingia sehemu nyingine ambayo tulikuwa tumekubaliana kujifunza tena katika siku ya leo. Nyuma ya muziki ni nini kinachotokea? Tutakwenda kuangalia accidentals, tunasema ni vikwamizo, wengine wanasema hivyo, wengine wanasema ni vivunjo. Vyovyote vile itakavyokuwa, hoja kubwa ni kujua jinsi vinavyoweza kufanya kazi katika muziki tunapokuwa tunauimba au tunautunga. Asante, karibu sana.
I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up till I lay my head.
Karibu sana, karibu tena mtazamaji wa Hope Channel Tanzania. Tunaendelea na kipindi chetu cha Nyuma ya Muziki. Tumemaliza sehemu yetu ya kwanza ambayo tumesema tumeangalia mapumziko pamoja na zile doti zinazoongeza thamani kwenye maumbo yetu yale yanayotuonesha namna ya kuwahi na namna ya kuchelewa. Sasa tunakwenda kwenye sehemu ya pili ambapo tunakwenda kuangalia zile accidentals, vikwamizo, tunatumia lugha hiyo na wengine wanasema vivunjo. Sasa lugha zipo nyingi, lakini la maana ni kuangalia na kuelewa kila ambacho kinatokea vinapotumika hivyo vivunjo au hizo accidentals. Tunazo accidentals tatu, vikwamizo vitatu. Cha kwanza kinaonekana namna hii. Asante, nitumie hii hapa kuchora tena. Kinaonekana kwa mtindo huo. Naamini simu zetu nyingi karibu zote zina kitu ikiwa tunaita nini?
Ready.
Huwa tunatumia neno leli. Sasa tunapokuwa kwenye muziki, hii hatuiti leli, tunaita nini?
Sharp.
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 Aha, sharp. Okay. Na kwa Kiswahili tuna Waswahili nimefuatilia pia neno wanalopenda kutumia hapa, anasema ni kipandisho. Hey, kinini?
Kipande.
Pandisho.
Kipandisho. Je, tuandike tuone kama itaonekana. Kipandisho. Sasa kipandisho hiki kazi yake ni nini? Kipandisho hiki kazi yake ni kupandisha sauti. Taweka msisitizo hapo. Kazi ya kipandisho ni kufanya nini?
Kupandisha.
Pandisha sauti.
Kazi ya kipandisho ni kupandisha sauti. Kazi ya kipandisho, kazi ya sharp ni kupandisha. Kupandisha, labda niweke kwa msisitizo hapa neno hili, niweke kwa msisitizo sauti. Hii neno la muhimu sana hapo ni kupandisha sauti. Huko mbele najua kuna mahala tutafika, tutalazimika uweze kukumbuka kwa nini nimeweka hiyo mistari hapo, nimeandika kwa herufi kubwa, ni kupandisha sauti. Na hiyo sauti inapandishwa kwa kiasi gani? Sauti inapandishwa kwa nusu hatua. Sauti inapandishwa kwa nini? Kwa umbali wa nusu hatua.
Nusu
Sasa nusu hatua ni ipi? Hiyo tutaendelea kujifunza na kuielewa pia. Accidental ya pili, kikwamizo cha pili tunachokifahamu au tunachokitumia huwa kinachorwa namna hii, nacho kinaitwa nini hiki?
Flat.
Flat.
Flat. Asante, inaitwa flat. Kiswahili tunasema ni nini?
Kishusho.
Kitelemsho, kishusho. Ningesema kishusho kwa sababu kinashusha, au kitelemsho.
Kiteremsho.
Haya, kitelemsho, sawa. Na kazi ya kitelemsho ni nini? Kazi ya flat ni kushusha, ni kutelemsha. Ni kutelemsha nini? Sauti. Kama ambavyo sharp inapandisha, flat inafanya nini? Inashusha.
Inashusha.
Na yenyewe inashusha sauti kwa umbali gani? Pia wa nusu hatua vile vile. Kwa sharp inapandisha nusu hatua sauti, lakini flat yenyewe inashusha sauti hiyo hiyo kwa nusu hatua. Kikwamizo chetu cha tatu chenyewe kinachorwa namna hii. Unakuwa kama unachora elo alafu unachora saba. Kwa hiyo inatokea umbo kama hilo. Chenyewe kinaitwaje hiki?
Kifuto.
Natural.
Natural.
Aha, hii ndio jina lake ni natural. Sasa natural kwa Kiswahili tunahitaji hii
Kifuto.
Kifuto.
kifuto. Yes, Kiswahili kinachotumika hapa anasema kifuto. Asante. Aha, kazi ya kifuto ni nini?
Kufuta.
Ni kufuta.
Kufuta.
Kazi ya kifuto ni nini?
Kufuta.
Kufuta.
Kufuta. Asante sana. Kazi ya kifuto ni kufuta. Inafuta nini? Inafuta sauti pia. Inafuta sauti kwa namna gani? Kwa nusu hatua pia. Kama sauti ilikuwa imepandishwa kwa nusu hatua, ukiweka kifuto maana yake umeirudisha tena sehemu yake kwa nusu hatua. Kama sauti ilikuwa imeshushwa chini kwa nusu hatua, ukiweka kifuto unamaanisha umeirudisha kwenye sehemu yake. Hiyo ndio kazi ya kifuto. Ukiona tu alama hii kwenye kitabu, maana yake sauti imerudishwa katika hali yake ya kawaida. Na naamini vinaonekana sana kwenye nyimbo nyingi, karibu zote utagundua kuna hizi sharp, flat na natural zinaonekana ama pale mwanzoni ama kule ndani ya wimbo mle mle ndani. Sasa matumizi yake zinafanyaje kazi, tutaendelea kujifunza, lakini angalau kwa hali ya mwanzo hii kwamba sharp inapandisha sauti kwa nusu hatua, flat inashusha sauti kwa nusu hatua, na kifuto kinarejesha pale mwanzo sauti ilipokuwa. Kama ilikuwa imeshuka inapandishwa, kama ilikuwa imepandishwa inarudishwa kwenye nafasi yake pale mwanzo. Haya, sasa twende angalau tuanze kuona matumizi yake kidogo. Nafikiri nitumie kinanda hiki sasa badala hata ya kuchora. Naamini mtazamaji wangu wa Hope Channel utaweza kufuatilia kutoka kwenye hiki kinanda hapa. Sasa kwa kawaida kinanda unasema ni piano au ni organ. Tutatumia huenda maneno yote hapo, na neno ilo maarufu siku hizi inasema ni nini? Keyboard, eh? Anasema hii ni keyboard. Sawa sawa. Sasa hii keyboard au kinanda au piano yawezekana unacho nyumbani au hauna, lakini naamini kielelezo hiki hapa kinaonekana vizuri. Kinanda kinakuwa kwa kawaida na vipago, anasema vipago au buttons, zipo nyeupe pamoja na nini? Na nyeusi. Kuna wakati nimeona clip kadhaa zikisema muziki wa wazungu unatumia hizi nyeupe, alafu muziki wa Afrika unatumia nini? Hizi nyeusi.
Nyeusi.
Ukweli ni kwamba yawezekana na mtazamaji wa Hope Channel umekusikia maelezo hayo. Naweza nikasema kuna ukweli lakini kwa mbali kuna ka ukweli fulani hivi wanachokisema hawamaanishi hasa hata kutumia tu nyeusi, lakini kuna kitu huenda tukijifunza vipindi kadhaa vijavyo tutaweza kufafanua hilo. Na hizi nyeupe ziko hapa. Sasa labda nianze kwa kusema unapoziona hizi nyeusi na hizi nyeupe, hakuna batani yoyote ambayo ina maana kuliko nyingine. Hizi nyeusi utagundua kwamba ni kama ni fupi na ziko kwa juu kidogo, kana kwamba zenyewe ni ndogo zaidi kuliko hizi nyeupe. Lakini ukweli ni kwamba chochote ambacho kinaweza kufanywa na hii batani nyeupe kinaweza pia kufanywa na batani gani? Nyeusi.
Nyeusi.
Kwa hii nyeusi pia inaweza ikafanya chochote ambacho batani nyeupe itafanya. Kwa usije ukafikiri sasa hizi nyeusi labda ni dhaifu, hapana. Ni mtazamo tu na huenda uzuri wa watu waliotengeneza piano kwamba ionekane kwa mtazamo, lakini hata hizi nyeusi zingaliweza kuvutwa pia mpaka zikafika wapi?
Huku chini sio lazima tu ziishie hapa juu, zinaweza kwenda hata mpaka huku chini, lakini kwa sababu walishatengeneza hivyo tunakwenda kwa namna jinsi zilivyo. Sasa kinanda kwa kawaida utagundua kwamba hizi nyeusi zimejipanga kwenye makundi ya aina mbili. Na sio lazima zianze kama kilivyoanza kinanda kwa sababu ni kifupi. Zinakuwa ni tatu nyeusi, mbili nyeusi. Zimekaa kwenye mafungu hayo, tatu nyeusi, mbili nyeusi, tatu nyeusi, mbili nyeusi, tatu nyeusi, mbili nyeusi.
Mbili nyeusi, mbili nyeusi, mbili.
Kinanda inategemea na urefu wake. Hiki kinanda kinaweza kuendelea huku hata kilomita 2-3. Kama tungekuwa tuna mikono ya kuweza kufika mpaka huko, tungeweza kufikishiwa kinanda. Ni kwa nini vinakuwa ni vifupi? Ni angalau vitu unaweza kupiga kiasi hicho. Kwa hiyo lakini muda wote kumbuka kwamba tuna hizi button zipo nyeusi mbili zinafuatana, nyeusi tatu, nyeusi mbili, nyeusi tatu. Kwa hiyo muda wote. Sasa kwenye hizi nyeusi mbili hizi unazoziona, hii hapa niliyoigusa hii nyeusi mbili, hii niliyoigusa, je, iko kulia au kushoto kwa hizo nyeusi mbili?
Kushoto.
Kushoto.
Iko kushoto, si ndio?
Ndiyo.
Ndio mwalimu.
Button hizi mbili nyeusi, hii button niliyoshika nyeupe iko wapi?
Kushoto.
Kushoto
Kushoto. Kwa nini?
Kwa nyeusi
kwa
Kwa
Kwa nyeusi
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 mbili.
mbili
ngapi?
Mbili.
ya
Mbili. Asante sana. Sasa hii nyeupe iliyo kushoto mwa hizi nyeusi mbili inaitwa nini? C.
E,
Tulijifunza tukasema tukalili majina ya mistari na nafasi vipindi vilivyopita, na nikakwambia kwamba hata kinanda kama unataka uweze kukipiga lazima ukalili yale majina. Ukweli ni kwamba hata kama unataka kupiga gitaa, mara nyingi nimerudia hapa kwamba tunapofundisha muziki namna hii, wale wanaotumia gitaa huwa wanafikiri kwamba tunafundisha vinanda, kwamba gitaa hazihusiki. Gitaa nazo zinahusika, na utaweza pia kuona kabisa mfumo jinsi hiki kinanda kilivyo, ndivyo hivyo hivyo na gitaa lilivyo, na ndivyo vilivyo vyombo vyote, iwe ni violin, hata tarumbeta ile unayoiona, na yenyewe mfumo wake ni huu huu, kwamba hapa batani mbili nyeusi, hii iliyoko hapa kushoto inaitwa nini? C. Sasa tujaribu kutaja hii kama inaitwa C, hii inayofuatia hapa inaitwa nini?
D,
B.
D,
D. Itakayofuata sasa, tunaongea tu hizi nyeupe kwanza. C, tumeanza na C, itakayofuata inakuwa ni
D,
D.
D, inayofuata
E,
E,
E.
E, alafu
F,
F.
F,
F, alafu
G,
G.
G, inafuata A,
A,
A.
inafuata
B.
B, C.
inafuata C.
C.
Unaona tulianza hapa kwenye C na hapa pia tumefika kwenye C, kwenye zile zile batani mbili nyeusi kushoto hapa tunaona pia na yenyewe inaitwa C. Sasa kumbe ile mistari tuliyochora kule mwanzo tukasema kila mstari una jina na jina ni la kudumu, maana yake hiyo mistari pia hata hapa kwenye kinanda chetu inapatikana. Sasa wale waliokuwa wanaisingizia kwamba ile mistari ukiiona ujue ni ya dhehebu fulani, na alafu hao watu wanatumia vinanda, kwa lugha nyingine pia wanamaanisha hata hivi vinanda ni vya lile lile dhehebu, si ndio? Ndio maana yake hiyo. Kwa hiyo wapendwa katika Kristo, ile mistari sio ya kidhehebu. Muziki ni taaluma na unajifunza tu kawaida. Kwa hata hivi vinanda tunavyovitumia, keyboard, piano, na vyenyewe vina hiyo mistari inapatikana hapa hapa, kwa hauikwepi. Au ukikwepa kuikalili hapa, bado kwenye keyboard yako unaposema hapa ni C, hapa ni D, unachokiongea ni kile kile kinachopatikana kwenye ile mistari. Sasa kama ambavyo tumekalili majina kule, hata hapo unapaswa uyakalili. Sasa tunakwenda kwenye hatua inayofuata. Kama hapa tumesema panaitwa C kwenye hii button mbili nyeusi, hii hapa kushoto inaitwa C, maana yake kutoka kwenye hii button C na kwenda kwenye hii inayofuata ambayo ni D, katikati yake unagundua kwamba ipo hiyo nyeusi, si ndio?
Ndiyo.
Ndio.
Ndio. Kutoka C kwenda D, katikati yake kuna nini? Hiyo button ipi? Nyeusi. Sasa kwa mujibu wa muziki, kanuni nasema hivi, kutoka hii button nyeupe kwenda hii nyeupe kuna umbali, C kwenda D kuna umbali, na huo umbali tunasema ni hatua moja. Kutoka C kwenda D kuna umbali wa hatua
Moja.
Moja.
moja. Kama kuna umbali wa hatua moja, maana yake kutoka kwenye hii nyeupe C kwenda kwenye hii nyeusi hapa juu patakuwa na umbali gani? Nusu hatua. Kwa kutoka tena kwenye hii nyeusi kwenda kwenye nyeupe inayofuatia mbele ambayo ni D, pia kutakuwa na umbali gani? Nusu hatua.
Nusu hatua.
Ndio maana tunasema kutoka C kwenda D pana umbali wa hatua moja, na ndio maana hapa katikati wamegawanya kuweka kwamba kuna nusu hatua.
Hatua.
Sasa tunarudi kwenye vikwamizo vyetu. Maana yake ni hii. Kumbe kama hii button ya kushoto mwa hizi nyeusi mbili inaitwa C, hii nyeupe, hii nyeusi sasa inayofuatia yenyewe umbali wa kutoka kwenye hii C kuja kwenye hii nyeusi ni nusu hatua. Yenyewe tunaiitaje sasa? Jina lake linakuwa ni lipi? Jina lake ni sawa na kusema kwamba sasa tulisema sharp inapandisha sauti kwa nusu hatua. Na mimi nakumbuka hii sharp inapandisha sauti kwa nusu hatua.
Ndiyo.
Kumbe sauti hii ya hapa C, hiyo sauti C tukiipiga, na ngoja niipige hapa isikike. Huo mlio uliosikia ambao ni wa C, hiyo sauti ya C ikipandishwa kwa nusu hatua, maana yake tutapata sauti hii hapa nyeusi.
Ndio.
Kwa hii sauti nyeusi hapa tunasema ni C sharp. Inaitwa nini?
C
C sharp. Aha, ngoja nijaribu kuzipiga zote mbili, C na hiyo C sharp. Asante sana. Na kama tukiwa hapa kwenye D ambayo tumesema iko mbele kidogo ya C, tukaamua kurudi nyuma kwa nusu hatua, tutaangukia pia wapi? Hapa kwenye hii nyeusi. Aha, kumbe sasa hapa kwenye hii nyeusi kuna majina mawili. Unaweza ukasema sauti ya C ukiipandisha kwa nusu hatua utapata hii, au ukasema sauti ya D ukiishusha kwa nusu hatua utapata hii nyeusi pia. Kwa hiyo unaweza ukasema ni C sharp au ukasema ni D flat. Kwa lugha nyingine, C iliyopanda kwa nusu hatua au D iliyoshuka kwa nusu hatua. Hebu nione kama tumeelewana sasa. Haya, muangalie kinanda alafu tujaribu kutaja sasa. Tunaanza. Hii inaitwa C.
C.
Aha, inayofuata hii Aha, tukimaanisha kwamba hii C ukiipandisha kwa nusu hatua utaiita nini?
C sharp.
C sharp. Sauti hii ya hapa C ikipanda kwa nusu hatua itakuwa ni C sharp. Tunaanza, panaitwa hapa C, alafu inayofuata alafu
C sharp, D.
Yeah? Inafuata nini?
D sharp.
Hao vidole vyangu havionekani hapa vizuri. Tunaanza hapa. Unaweza kuniona hapa sasa. Nione hapa, nifuatilie hapa.
Okay.
Nifuatilie hapa. Aha, tunaanza, hii inaitwa
C.
Aha, na hapa
C sharp.
Hii inayofuata
D.
D.
Aha, na hii itakayofuata hapa
D sharp.
Aha, inayofuata
E. F.
Alafu
F sharp.
Sharp. G.
G.
G sharp.
E.
A.
Hii inakuwa ni nini?
A.
A. Inayofuata
A sharp.
Itakayofuata hapa Inayofuata
B.
B. C.
C.
B C.
A, C.
A inafuata A C. Okay. Haya. Ngoja turudie tena sasa. Mtazamaji wa Hope Channel, fuatilia vizuri uweze kujua majina ambayo tujifunza majina kwenye mistari na nafasi. Sasa tunajifunza kwenye kinanda kwamba pia yapo. Tunaanza, hii inaitwa
C.
C.
Aha.
C sharp.
Okay, ngoja nitumie huku chini ha. D.
D.
Tukipanda hapa juu Hapa Aha.
D sharp. E. F.
Ndio.
F sharp.
G.
G.
Ndio.
G sharp. A. A sharp.
Alafu Ndio.
B. C.
Okay, sasa tunaanza kutoka huku kurudi sasa. Hii inaitwaje?
C.
Okay, na inayofuata
B.
Inayofuata Asante.
B flat.
Kumbuka sasa hii sauti imeshuka, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo badala ya kuwa B inakuwa ni B flat. Tunaanza tena C. Tuanze, panaitwa B.
C. B.
Ndio.
B. B flat.
B sharp.
B flat.
Oh, oh. Mtazamaji wa Hope Channel, twende tena pamoja tuanze.
C.
Aha, inaonekana vizuri bila shaka. Twende C.
B.
Aha.
B flat.
B flat.
A.
A.
A flat.
A flat. G.
G.
Ndio.
G flat.
G flat.
Alafu
F.
F, eh?
Ndio.
Aha, nimesikia vizuri. F alafu Aha.
E. E flat.
D.
D. D flat.
C.
Okay. Kwa hiyo utagundua kwamba kumbe hizi batani nyeusi kwa kweli ni zote zinaweza kuwa na majina mangapi?
Mawili.
Mawili. Sasa hicho kitendo kwenye muziki cha majina mawili sauti moja huwa tunakiita N, labda niandike neno hapa N harmonic. Aha, N harmonic. Neno N harmonic ni nini? N harmonic inamaanisha kwamba majina mawili sauti ile ile moja. Na najua hata sisi wengi ni N harmonic, si ndio? Baba akiwa kazini kama ni mwalimu anaitwa mwalimu, akiwa nyumbani anaitwa baba.
Baba.
Aha, na yana majina mawili lakini akimaanisha mtu yule yule. Shilingi 10,000 ukimpatia konda inakuwa ni nini?
Nauli.
Nauli. Ukipeleka msibani Lambi lambi.
Rambi rambi.
Kanisani Okay.
Sadaka.
Kwa hiyo hata pesa yaweza kuwa ni pia ni nini?
N harmonic.
N harmonic. Aha, sawa sawa. Sasa vivyo hivyo hata hizi button hapa, kila button inaweza kuwa na jina zaidi ya ngapi? Ya moja, inategemea ni nini unachokifanya au unatoka wapi unakwenda wapi. Kwa hiyo kumbe yale majina ambayo tumeyaona kule kwenye mistari hata hapa yanaweza kuwepo. Sasa utagundua kwenye mistari kule hakuna hizi nyeusi, tulisema tu ni C D E F G A B C. Sasa kwa nini hapa hizi nyeusi zinaongezeka? Tutaendelea kujifunza na kuelewa hasa ni nini kinachotokea kwenye hizi nyeusi. Lakini ukweli ni kwamba kinanda kina hizo batani nyeusi na kina batani pia nyeupe, na zote hizi zinafanya kazi kwa kusaidiana. Hakuna chochote ambacho nyeupe itafanya ambacho nyeusi haiwezi kufanya, au ambacho nyeusi itafanya nyeupe haiwezi Kwa hiyo usidhani kwamba hizi nyeusi kwa umbo lake hili labda zina mapungufu.
kufanya.
Hapana. Na ukweli ni kwamba kama hii C inaweza kulia do, ndo tunachokimaanisha sasa, hata hii C sharp nayo inaweza ikalia nini? Do. Aha. Kama hii D inaweza kulia do, hata hii D sharp pia inaweza ikalia nini?
Do.
Ndiyo maana yake. Kwa hiyo hayo ndiyo majina yanayoonekana hapa kwenye kinanda. Na nirudie kusema kwamba katika vyombo vyote tunavyovitumia kwenye muziki na hasa vinavyotumia huu mfumo, na mimi ndio tunavyotumia tulio wengi, haya majina tuliyosema tuweze kuyakalili ni kweli yanahitajika kukaliliwa, kwa sababu utayakuta, hautayakwepa kwenye kuyatumia. Na kama unayakwepa yale majina ukidhani kwamba unakwepa dini fulani, basi unaporudi kwenye matumizi ya vyombo bado unayatumia. Na kwa kweli hata unapoimba, hata ukifikiri kwamba sasa situmii hizi, ninakwepa kitu fulani, unapoimba bado unafanya nini tu? Unaimba zile zile noti kwa kutumia hiyo. Asante. Haya ndiyo mambo ambayo tulikuwa tumekubaliana leo kuweza kuiangalia katika kipindi chetu hiki cha 7 dot mapumziko pamoja na hizi accidentals. Sasa nikupe tu muonjo wa kipindi kitakachofuata, kila ambacho tutakijifunza. Kipindi kijacho tutaangalia, kwa sababu sasa vitu vyote ambavyo tumeshaviangalia vinatusaidia kwenda kwenye kipindi kingine, na hicho kipindi kitakuwa kinaitwa au mada tutakayojifunza itakuwa inaitwa ni major. Je, naandika hapa, itakayofuata kwa inaitwa nini? Major scale. Major scale ni nini kwa Kiswahili? Nasema ni ngazi. Sasa hii neno scale ni ngazi, alafu hii major ni kuu. Kwa hiyo tunaandika kinyume hapa, tunaandika nini? Ngazi kuu. Tutakwenda kuangalia ngazi kuu, na tunapoziangalia hizo ngazi kuu tutakuwa moja kwa moja pia tumeangalia kitu kinachoitwa major keys. Labda tuweke yote hapa iweze kuonekana kwa wakati mmoja. Ni kama tutakuwa tumejifunza pia kitu kinaitwa nini? Major keys, ambayo kwa lugha yetu tutakuwa tumejifunza nini? Funguo. Natumia ni kuu hilo hilo. Sasa tutafanyaje? Funguo gani?
Kuu.
Kuu. Kwa kipindi kijacho tutaangalia major scale au kwa lugha nyingine ngazi kuu. Lakini kwa kuangalia Hizi ngazi kuu, hapo hapo tutakuwa pia tumejua kitu kinachoitwa nini? Major keys, ambao ni sawa na kusema nini? Funguo kuu. Kwa hiyo hizi accidentals endelea kuzifanyia kazi ili zitusaidie namna ya kuja kujifunza hizi ngazi kuu. Sasa tunaposema ngazi kuu, labda nikuonyeshe tunamaanisha nini. Hebu sikiliza huu mlio alafu niambie kama unaufahamu au umewahi kusikia. Sikiliza huu mlio jinsi unavyolia. Na mimi nimewahi kusikia mlio wa namna hiyo. Wanadarasa hapa, hebu tuimbe kwa pamoja sasa. Ninapopiga na sisi tuimbe ni nini kinachosikika hapa. Tuanze.
Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do, do, ti, la, sol, fa, mi, re, do.
Hiyo ndiyo inayoitwa ngazi kuu kwa namna jinsi inavyolia, na mimi nimewahi kuimba hiyo na nategemea ufanye zoezi kwa sababu tumejifunza kipindi kilichopita kuhusiana na kuimba huko kwa do re mi fa so.
Yeah.
Labda nikukumbushe tena hapa ili twende salama wote kwenye kipindi kijacho bila kupata shida, bila usumbufu. Tulifanya zoezi la kuimba do re mi fa so la ti do. Nikasema unapaswa ufanye zoezi la kupiga la kuimba hizi noti kwa kuzichanganya. Sasa kuna wakati fulani huwa kuna makongamano yanatokea kwenye makanisa yetu, mitaa au conference na field. Kuna field moja waliwahi kuandaa wimbo, wasema kila kwa inapokuja iimbe wimbo namba fulani. Sasa na kumbukumbu yangu ni kwamba kwaya moja nafikiri huenda kwa sababu walikuwa hawajawahi kujifunza hizi noti, wao wakachaguana tu kwamba sauti ya kwanza wao wataimba nini? So. Ehe. Na sauti ya pili wataimba nini? Mi.
Me.
Sauti ya tatu sio walipewa nini? Labda ni T. Kwa hiyo na sauti nyingine wakapewa do.
Ay, ay, ay.
Basi.
Ay.
Kwa kama wimbo ni upi, chague wimbo mmoja.
No.
Zakaria, chagua wimbo.
Ah, no.
Haya, labda tupe moto wa uhai, si ndio?
Ndio.
Sasa na Togolo unaimba sauti ya kwanza. Hebu tujaribu uone ambacho walifanya. Kwa hiyo utakuwa unaimba tu so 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 so, si ndio? Tupe moto wa uhai.
Mm.
Ehe. Alafu Rose wewe utaimba nini? Mi.
Mi.
Mm.
Mi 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 mi. Aha.
Ah,
Zakaria unaimba sauti ya ngapi?
Ya nne.
Ya nne. Wewe utaimba do, si ndio?
Ah,
Utaimba do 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 do. Na mimi nitachagua, nitaimba ya tatu. Tujaribu kuimba tuone nini kitatokea.
Ah.
Tunaimba tupe moto wa uhai.
Uh-huh.
Tujaribu. T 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 T.
Do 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 do.
Sasa Rose, ile sauti lazima ibadilike.
Ah, eh.
Okay. Mtazamaji wa Hope Channel, angalia usije ukaingia kwenye huu mtego kwamba unaimba tu sauti hiyo moja haipandi wala haishuki.
Ah.
Kinachohitajika ni kwamba uweze kujua kuimba kutoka mlio wowote kwenda mlio unaofuata. Kwa hiyo badala ya kuimba so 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 so, hapana.
Eh.
Kwamba wimbo wenyewe unakutaka kuimbe do ti do so, inaonekana ni do ti do so do ti do re do mi, zinaendelea kule nyingine.
Mm.
Hivyo ndivyo wanavyoimba, lakini wengine wao wanaamua kuamua sasa mimi nikiimba mi, hiyo hiyo itapanda na hiyo hiyo mi itashuka. Kwa kipindi kijacho tutajifunza kuhusiana na ngazi kuu na jinsi ambavyo zinaendelea kupishana. Karibu sana kipindi kinachokuja. Ni mwalimu wako Heli Kaare. Nimekuwa na wanafunzi wangu tena katika siku ya leo.
Yeah.
Na Togola Tunzo, tupungie mkono. Zakaria, karibu sana.
Hallelujah. Yeah.
Rosi, Okay, karibuni tena kipindi kijacho utakapokuwa tena na darasa jingine la nyuma ya muziki.
Kwaherini.
Nini kinachotokea tunapoongelea noti, tunapoongelea muziki? Nini kinachofanyika ili wimbo uweze kukufikia kwa ustadi, kwa uzuri. Biblia inatuambia tuimbe kwa ustadi, tuimbe kwa akili. Kuna mambo ya kufanya huku nyuma kabla hicho kitu hakijafika hapo kwa wale wasikilizaji. Bwana kubariki. Karibu tena kipindi kijacho.
Amen.